Umoja ni nini? Kwanza Mungu ni Mungu wa pendo na umoja. Mungu ni Mungu wa pendo na umoja. Nikasema na narudia tena, ukitaka kuziona baraka lazima kuwe na pendo na umoja kati ya mtu na mtu, kati ya huduma na huduma, kati ya maongozi na utawala.
Na mtu.
Najua hiyo wanachanganya maongozi na utawala, ndio.
Ya uongozi, maongozi na utawala ni kama jambo ambalo bado linatakiwa kuclick, inabidi tukazie hapo kwanza.
Ni wakati nazungumza nikasema katika maeneo ya utawala lazima katika maeneo ya utawala watu washikilie uzalendo. Ndio lugha ya utawala, uzalendo.
Uzalendo
Na narudia, namaanisha watawala wameshika uzalendo, alafu wale wa maongozi ambao ni wa kiroho washikilie utii na uaminifu.
Uzalendo kwenye utawala, kwenye maongozi uaminifu na utii.
Ndio utii na uaminifu, ndio. Sasa hapa kwenye umoja nikazungumzia nini? Umoja katika familia, umoja katika kanisa, lakini umoja katika nchi. Hivyo vitu navirudia. Lazima kuwe na umoja. Sasa leo nitakupa maongozi ya Mungu.
Amina.
Mungu yuko katika utatu, na katika umoja wa Mungu ameweka vitu vikubwa vitatu kwenye utawala na maongozi, ambayo cha kwanza ni ufalme.
Vita.
Ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Sasa tunapokuwa kwenye nchi, sasa tuchunguzie nchi. Segment ya kwanza ni ufalme. Mungu anautambua. Siku ile nilisoma nikasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Mungu. Huo ndio ufalme. Na niliongea pale nikasema hii mbegu hatujaipanda, umoja umepotea. Ndio maana nikasema ufalme na maongozi havineni mamoja, na narudia tena. Kwa hiyo cha kwanza, Mungu anafahamu ufalme. Tunapozungumzia ufalme, ndio kwenye kazi yake ni nini? Kazi yake ni kusimamia na kuandaa watu katika taifa lake. Kusimama na kusimamia na kuandaa watu katika taifa lake. Ili nini? Kuhakikisha usalama wa watu. Ndio kazi ya ufalme. Usalama wa watu wake. Na hii inazungumza sana. Sasa unazungumza ufalme ni nini? Ndio uligeuka kuitwa rais. Rais ni mfalme wa nchi.
Wa nchi.
Sasa kwa nini tumefika huko? Ni maongozi yalibadilishwa. Ndiyo maana hakuna kiongozi anaye hapa bila kitabu cha dini. Walianzia wapi ile? Kwa sababu uongozi ni wa Mungu, utawala ni wa Mungu. Kilichokosekana ni backbone, kutengeneza daraja la solidarity. Ndicho kimekosekana. Sasa maongozi yanaona kama wao hawahusiki na utawala, hawahusiki na ufalme. No, wanahusika, wana sehemu yao. Kazi ya rais, kazi ya mfalme ni kuhakikisha usalama na ulinzi wa watu wake. Ndio lugha yao wanaita ni nini? Uzalendo. Kwa hiyo wamewekwa na Mungu. Sasa maana yake ni nini? Hata katika maongozi ya kifalme, aliyekuwa anaapisha ufalme ni nabii. Sasa leo huyu kaniambia jaji ni mpagani, anamwapisha rais Muislamu, ameshika Qur'ani tukufu, anayemwapisha kafiri. Sasa niambie, hiyo nguvu ya utukufu wa Qur'ani, kicho kiapo kitafanyaje kazi kwa huyo kiongozi? Qur'ani ni tukufu, anayeapa naamini Qur'ani, anayemwapisha ni kafiri
Kwa mujibu wao.
kwa mujibu wa taratibu zilizoko sasa. Sasa kiapo kile kinawezaje kupata nguvu ndani ya yule kiongozi? Rais anaye hapa ni Mkristo, jaji anayemwapisha mganga wa kienyeji. Neno la ndani ya Biblia, kile kiapo kitashikaje nguvu kwenye kile kiapo? Unaniambia na maana gani? Ndiyo maana watawala wanaapa kwa viapo vya kidini, lakini vile viapo havifanyi kazi.
Nataka kuongea nini? Mtu yoyote aliyeapa kiapo cha Mwenyezi Mungu akikikiuka, Mungu anashughulika naye. Kiapo chenyewe kinafanya kazi chenyewe, kwa sababu unapoinua Biblia umeinua neno, unapoinua Qur'an umeinua neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakiukaje kiapo mbele ya Subhana na kuacha salama?
Maigizo.
Unakiukaje kiapo cha Jehova Shama ubaki salama? Maana yake ni nini? Taratibu zimebadilishwa, hakuna viapo pale, ni maigizo. Ndio maana no power in that vow, hakuna nguvu katika vile viapo, hamna. Hamna. Mtu anamaliza kuapa asubuhi, jioni anakula rushwa. Wakati mtu anaapa anaangalia kwenda kuhujumu uwanja wa ndege, fursa ziko wapi? Anahujumu serikali ile ile. Kwa nini? Hii connection ndio ilipotea, ile nafasi imekosa nguvu. Sasa soma Samueli wa kwanza 9:15 mpaka 17.
Samueli wa kwanza 9:15 inasema, basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea.
Inasemaje? Samueli ni nabii hapo, tuko pamoja?
Ndio.
Haya, ehe.
Akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Ehe. Unaona hiyo? Nabii ndiye anapewa agizo, atakuja mtu mtie mafuta.
Mafuta.
Kiapo kinasimamiwa na nabii. Kwa hiyo niambia nini hapa? Kiapo kama rais ni Muislamu kisimamiwa na maulamaa wakuu wanaofahamu maana ya kile kiapo, wafunge wiki mbili, kisha wasimame rais wamwambie kisaliti nchi yetu, Allah na atujibu.
Oh Jesus.
Tuache maigizo. Nchi haina nguvu, nchi haina msaada wa Mungu, nchi haina msaada wa Allah. Kwa nini? Tuna maigizo na viongozi wa kiroho tumenyamaza kimya. Endelea. Ehe.
Nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye ataokoa watu wangu na mikono ya Filisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikia.
Ehe. Unasikia hiyo? Kwa hiyo huyu mtawala anaandaliwa kuwaokoa watu. Neno kuokoka linatajwa. Kwa hiyo mtawala amebeba dhamana ya kuokoa nao watawala na mikono ya maadui. Nenda leo kwenye nchi zetu, kama sio watawala wanawaingiza watu wao kwenye mikono ya adui zao.
Kinyume kabisa.
Nenda katafute, nenda katafute. Leo hii inafika hatua mtawala anapata shinikizo toka kwa maadui, hakuna mtu anasimama naye, watu wanasimama na maadui. Afanyeje yeye? Tunataka tuone mtawala anayesimamia kuokoa watu na mikono ya maadui, alafu wale watu waseme tunakufa na mtawala wetu. Lakini mtawala anajiona yuko peke yake. Mtawala anajiona yuko peke yake. Ukiniambia unamaanisha nini? Namaanisha kwamba hatuhitaji kuwa manabii tunaenda kusomea unabii Ulaya. Unabii usomee Ulaya. Unabii ni kutoka Mungu. Tusimame tujue nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu. Kila watu wana nchi yao na njia yao. Tujifunze kucoordinate watawala wetu, tuwatie mafuta wasimame kupigania nchi, sisi tusimame pamoja nao. Endelea.
Mstari wa 17 inasema, hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu.
Ehe. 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 Mtawala ni mmiliki wa watu, mtawala sio kiongozi. Kwa hiyo rais anamiliki watu kweli, mfalme anamiliki watu kweli. Kuna siku tutaingia ndani tofauti ya utawala na uongozi. Hapa naangalia tu umoja. Leo nataka tu nizungumzie, lazima kuwe na umoja kati ya mtawala, mfalme na maongozi, yani viongozi wa kiroho. Na anayemwapisha ni nabii, anayemtia mafuta ni nabii. Leo tunasema watawala wamekengeuka, aliwaapisha nani? Kiapo kile kilisimama kwenye nguvu ipi? Kwenye neno lipi? Kwa hiyo hapa unaona kipengele cha kwanza cha utawala ambaye ni mfalme kwa nchi yake. Hebu soma tena Samueli wa kwanza 10:1 tumuone majukumu ya huyo mtawala.
Samueli wa kwanza 10:1 inasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Ehe.
Kisha hii itakuwa ishara kwako kwa ya kuwa Bwana amekutia mafuta.
Anayeongoza kiapo ni nabii.
Leo unaniambia unamaanisha nini? Kama rais wetu ni Muislamu na kiapo chake kwa Mungu wake, apishwe na shehe mkuu, akae na baraza lake la maulama, wafunge kwa ajili ya nchi, wafunge kwa ajili ya mtawala, wakae naye kwanza, wamwite Allah, waite kudra za Allah ziwe juu yake, rehema za Allah ziwe juu yake. Kisha siku ya uapisho wale ndio wamwapishe, wamtie mafuta, aongoze watu wa Mungu. Kadhalika kama kiongozi wetu ni Mkristo, lazima manabii wamtie mafuta, kisha simamie kiapo chake kwa watu wa Mungu. Ndio maana akasema pale, naye utawaokoa watu wako na mikono ya adui zao. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha wale watu hawaanguki kwenye mikono ya maadui. Leo hii akija Mhindi toka Asia anakuwa na nguvu kuliko Mtanzania. Akija Mchina toka Shankongo anapewa heshima mzawa. Tumefikaje hapo? Au kufundisha watu hawa? Eneo lile la utukufu wa nchi, akienda mzawa amekuwa mvamizi, akienda mgeni amekuwa mwekezaji. Lugha za wageni zio zimechukua nafasi badala ya lugha ya Mungu. Tunahitaji coordination. Watawala wetu wakae waone kwamba tuna manabii katika nchi hii, tuna mitume katika nchi hii, tuna maulama katika nchi hii, tuna wanazuoni katika nchi hii. Waone wapo kwa ajili ya nchi yao, na kisha wanazuoni wakae, manabii wakae, mitume wakae, makuhani wakae, waseme kuna sehemu ya ufalme katika nchi hii. Put it together, tie together, tunie mamoja. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya maongozi. Kwa hiyo tukiunganisha, tukitambua kwamba ule utawala umetoka kwa Mungu, hapatakuwa na masigano, lakini nje ya hapo kutakuwa na hayo. Kwa ajili ya muda, segment ya pili ya muungano ni nabii au watu wa nani? Wa Mungu, viongozi wa kiroho.
Wa Mungu.
Hawa ndio viongozi. Wale wafalme ni watawala kwenye nchi moja. Hawa wanatawala, hawa wanaongoza. Nabii kazi yake ni nini? Nikupe tu siri. Manabii hawa walikuwa ni waonaji, watu wanaokaa kwenye uwepo wa Mungu. Hatari juu ya nchi, nabii anafunuliwa. Shida juu ya nchi kunafunuliwa. Kosa juu ya nchi, nabii anafanyaje? Anafunuliwa. Ndiyo kazi ya nabii. Na leo nikupe siri moja, sawa? Kwenye maongozi ya Mungu, eneo kubwa nabii alikuwa yeye anaandaa watawala, anaandaa na makuhani. Ndio ilikuwa kazi ya nabii,
Kwa sababu ndio muonaji.
ndiye muonaji. Ndio maana unaposoma hapo, hata utakapoenda kusoma kwenye kitabu cha Samueli kwanza sura ya 16, Mungu anamwambia Samueli, utaenda katika nyumba ya Yese, nimejipatia nani? Mfalme. Yeye kazi yake ni kuona. Ameona kwamba kuna ufalme anayetakiwa kutawala baada ya Sauli ni nani? Ni Daudi. Aliona na akatangaza, na Samueli akaenda kumtia mafuta nani? Daudi.
Daudi, yeah.
Kwa nini asingetia watoto wake? Kwani alikuwa hana watoto?
Anao.
Lakini anatia kutokana na kile alichosikia.
Sikia.
Shida iliyoko sasa hivi, tumetengeneza taasisi, tunazitengenezea maongozi, hatumsikilizi Mungu.
Hatari kubwa sana.
Hatari kuliko unavyofikiria. Akiona kwa makuhani kule kwenye kiroho anapeleka nini? Ujumbe. Akiona kwenye utawala anapeleka nini? Ujumbe.
Ujumbe.
Nabii anakaa katikati hapo, ana watch utawala, ana watch na madhabahu. Wanayetumika kwenye madhabahu ni wengine, sio nabii. Hiyo una ufunuo mwingine.
Kubwa sana.
Kwa hiyo soma Samueli wa kwanza 9:9. Samueli wa kwanza 9:9.
Samueli wa kwanza 9:9 nasema, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji.
Inasemaje? Twende kwa
Mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aitwa mwonaji.
Kwa hiyo watu walitafuta habari za Mungu kwa nabii. Nabii lazima akae, watu waje kwake wapate majibu. Hawa watawala waje kwake wapate majibu. Nataka kuongea nini? Hata ilipotokea vita, wafalme hawakwenda vitani bila kuconsult na nani? Na manabii.
Na nabii.
Mungu ameturuhusu tuende au tusiende? Hii vita ni dhambi yetu au tumeonewa? Kama ni dhambi yetu tutubu kwanza, tumlilie Mungu. Kuna vita nyingine wana wa Israeli hawakupigana, walivyogundua kwamba adui anakuja kuwavamia kwa sababu ya dhambi yao, hawakwenda vitani, walipatana kwanza na Mungu.
Wow.